Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tatizo hakuna, ila ni matokeo ya mpira, na Simba kama leo imepambana kwa uwezo wake, lakini bahati mbaya au nzuri matokeo ndio haya ya moja moja. Kwa hiyo tatizo hakuna. Tatizo la Simba ni kuwa na nguvu moja ya uwanjani, tukabe wote, tushambulie wote, hapo tu. Yaani ukishawini hilo tumeweza. Nadhani baadhi ya game umeona hapo tumemtia mtu 7, tia mtu 4. Ilikuwa hivyo, tushambulia wote mpaka wote. Kwa hiyo nicho tu, hicho kishakaa sawa, timu inashinda.
Ubingwa upo?
Ubingwa umefifia.
Umefifia. Kuna wasiwasi.
Ubingwa umefifia. Sasa hivi nguvu zote tunapeka Uganda, mechi za kimataifa. Nadhani Uganda tutapiga kule mtu na hapa tutampiga tena. Sasa hivi ni mechi za kimataifa, lakini hapa ubingwa umefifia. Kabisa, umefifia ubingwa. Ambacho nachidai, ambacho nimebakia nakiombea dua Yanga afe.
Yanga afe.
Basi. Yaani tumaini langu la mwisho kwenye moyo wangu, yani mapigo ya moyo yote yote shaoza. Yabaki ni hili Yanga afe.
Afeje?
Yaani Yanga akifa kimataifa na mimi nikimuua.
Yaani hata uko
Tangoze ubingwa.
Yaani afe kimataifa
shuka leo kama tishu. Yaani afe kimataifa. Na mimi nimuue. Mimi nikimuua kule akafa. Burudani. Hakuna shabiki wa Simba akamwambia dua Yanga. Wala usiniforce. Usiniforce. Kazi yako nitafanya, ukinituma nitaenda, nitakuheshimu, shikamoo blaza, shikamoo mzee. Siwezi kuombea dua Yanga.
Kama
Na nitasali kweli kweli.
Kokote.
Popote nitasali.
Popote utaenda.
Yaani mimi ndugu yangu ni yangu Yanga afe.
Yanga atacheza na nyoka, watu wanashangilia.
Yaani so nyoka tu. Yanga acheze na upepo.
Yaani upepo wa bahari vu vu.
Watu watashangilia upepo tu.
Au maji. Yaani Yanga ina upepo, ni upepo.
Watu wajinga.
Siwezi kuwa Yanga mimi wewe. Mimi mtu mzima wewe. Mimi naangalia mbali. Ukiona kijana umri wangu yuko Yanga, hana miaka 40, muangalie.
ISSA AZAM.
Chuma ulete.
Issa, kwenye timu ya Simba kinachokosekana ni nini? Spidi ya wachezaji ama mbinu za mwalimu?
Upande wa mfumo kidogo una shida kidogo. Hiyo striker mmoja hii kidogo ina shida. Na upande wa timu kuwa na combine nayo ina shida. Kwa ni timu yenyewe sasa iamue. Tunakwenda wote, tunarudi wote. Au unafungwa? Unafungwa mapema tu. Sio mwishoni hapa. Twenzetu wanaenda. Turudi. Twenzetu wanaenda. Turudi. Unafungwa. Unaona ile game ya Mbeya City kule ameangalia yule Brazil anaangalia game ya kule bila bila, sawa? Akaangalia hao wanamkania Chama. Wawili wawili watatu watatu. Chama atembei sana, akimbii. Chama njoo nje. Sako nenda. Tuwakimbize hao. Ilikuwaje? Ndio kwa hivyo, twenzetu bro, mtu wa mpira asimami. Mpira anaitaka mamali. Niletee mali. Unatembea?
Kwa tatizo ipo kwenye
Unatembea? Alafu kipigwa faulo ya mtu wa Simba, nyie mnapoa. Awaza mtu wadogo akifaulu wote unaona pale wote wanaja kwa unaona. Ndio mpira kwa hivyo.
Kama ikisa.
Mpira kwa hivyo. Rafiki yangu mchezaji wa Simba na anacheza rafu, wengine nyie mnakaa pembeni. Umoja hamna.
Kwa hiyo umoja kwenye timu umepungua.
Mnamfuata refa.
Yaani umoja umepungua.
Hiyo unafikiri nini?
Watu waungane. Ni maisha ni mtu sasa utamforce. Utamforce mtu aje kuakie.
Uchaguzi uliopita inaweza kuwa sababu.
No doubt uchaguzi. Mimi siwezi kuzungumzia uchaguzi. Uchaguzi ushaisha, mwenyekiti anafahamika, wana Simba wanafahamika.
Issa, mnamisi Jenerali Moses Phiri kuweka mkono hapa?
Yeah. Phiri sana tunamisi sana, na kwa nini akaa benchi sijui.
Hapo ndo
Mchezaji mwenye bao 9 huwezi kumtia benchi. 10 huwezi kumtia benchi. Ni ajabu. Na sielewi kwa sababu gani.
Issa, baadhi ya mechi hapa nyuma mashabiki mlikuwa mkimsonta Kibu Denis, wengine wakimlalamikia, lakini leo ndo anarejesha tumaini pale Msimbazi, alama moja ambayo inakuwa na umuhimu. Nini sasa, sio kwamba mashabiki mnamaliza maneno huwa?
Mashabiki hawana rafiki wa kudumu kwenye mpira.
Ukifaulu tutakufurahia, ukizingua tutazomea. Hao ndio mashabiki.
Hauwezi kama namna hiyo labda pengine inachangia kuwatoa baadhi ya wachezaji mchezoni.
Yaani shabiki hana rafiki wa kudumu. Elewa hicho. Yaani shabiki hana rafiki wa kudumu. Kama guest tu, ukiingia pale ni masaa yako.
Isa, wewe ni shabiki wa Simba ambaye upo karibu pia na viongozi. Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba pale wanasema kwamba shida ya Simba matokeo kwamba ni viongozi hawaelewani.
Mimi sijui na sifuatilia hili. Lakini sijui, no comment. Tuwezi kusema chochote kwa sababu hicho ni kitu kikubwa sana. Kuzungumzia viongozi ni wazee wangu, viongozi wangu, mimi nawaheshimu sana. Lakini kwenye mpira kuna watu watatu. Kuna shabiki ambaye anakuja uwanjani kwa hela yake. Kuna ambaye anakuja uwanjani kwa sababu ya ganji. Kuna ambaye anakuja uwanjani analipwa. Hawawezi kuwa sawa.
Bwana, shukrani.
One love sana.